Tumeendelea kushuhudia maeneo mbalimbali ya dunia yakipoteza tunu hii ya amani ambayo wengi walikuwa nayo kwa muda mrefu, lakini ghafla amani ile ikatoweka kutokana na sababu mbalimbali. Lakini sisi tunasema lazima tuilinde amani ya nchi yetu. Amani haipotei kwa bahati mbaya, pia inapotea kwa watu wasioilinda na ambao hawako tayari kuitetea amani yao. Tunajua ukosefu wa amani mahali popote unajenga chuki, unaondoa mapatano, lakini unapoteza haki za baadhi ya watu, lakini pia unachelewesha maendeleo. Wote sisi ni mashahidi, amani hata ya mke na mume tu ikipotea nyumbani inajenga chuki na vidonda ambavyo saa nyingine unatumia nguvu kweli kuja kuvitoa. Hiyo ni amani ya watu wawili tu. Familia na familia likipoteza amani linajenga chuki ambazo pia kuja kuzitoa linatumia muda mrefu na nguvu nyingi. Sisi Tanzania vile vile hata maeneo mengi duniani tumeona nchi ambazo zimepoteza amani, kuja kuirudisha amani ile si jambo rahisi sana, na wakati fulani kwa kweli inachukua historia na karne na miongo kuja kuirudisha. Ndiyo maana nchi yetu ya Tanzania imeona sababu ya kuhakikisha amani ya nchi yetu inalindwa kwa uchungu mkubwa, na hakuna mchezo katika kulinda amani, kwa sababu ni gharama kubwa kuirudisha amani inapopotea. Kwa hiyo ni afadhali tutumie nguvu nyingi kuilinda kuliko kuacha